Bismillahir Rahmanir Rahim. Tupo katika kuendelea na masbuku. Masbuku ni mtu aliyechelewa swala, yani kwa maana kuna sehemu ameachwa na imamu, hawakuwa pamoja na imamu. Walillahi alhamdu, tumejaribu kueleza kwa kadri tuwezavyo, na sasa tunaeleza maamuma anapomkuta imamu katika rukuu. Fa in adraka imamahu fi ruku'i adraka raka. Maamuma sehemu ya mwisho ya kupata rakaa, kwamba ukimkosa imamu hapo, ukikuta ameshika hatua nyingine, hutokuwa umepata rakaa, bal ukimfuata imamu utamfuata tu, lakini haitohesabika kwako wewe ni rakaa. Sehemu ya mwisho ni katika rukuu. Umechelewa, umemkuta imamu yupo katika rukuu, hayupo katika kisimamo tena, amesha rukuu kabla hajaitidali. Imamu akiitidali na wewe ndio unamkuta unaunga swala pale, utamfuata tu, lakini kwako wewe haitakuwa ni rakaa. Kwa hiyo sasa masbuqun anamkuta imamu yupo katika rukuu. Ikumbuko akiitidali tu unaweza ukaunga swala na ukapata jamaa, lakini rakaa hutopata. Kwa hiyo fa in adraka imamahu fi ruku'i, maamuma laiti akamkuta imamu wake katika rukuu, adraka rakaa, huyo atapata rakaa. Lakini akimkuta katika rukuu na yeye akarukuu, si kwamba kaingia msikitini kamkuta imamu yupo katika rukuu, la, ameanza swala yake na yeye karukuu pamoja na imamu na wakatulizana pamoja na imamu. Wa in i'tadala imamahu qabla an yarka'a, sasa imamu akaitidali, yani katoka katika rukuu kasimama. Wa in i'tadala imamahu qabla an yarka'a fatatuhu raka, itakuwa imempita rakaa. Wa in sajada imamuhu qabla an yarka'a fatatuhu raka. Sasa pengine ulimkuta imamu yupo katika kisimamo, labda ukajishughulisha na dua uliftitahi na vitu gani, mwisho wa siku imamu karukuu, kaitidal, kasujudu. Akisha sujudu imamu na ile hali wewe bado upo katika kisimamo, fatatuhu raka, itakuwa imempita yeye rakaa. Wa in sajada imamuhu qabla faraghihi batalat salatuhu. Na hapo imamu amerukuu, amesujudu, wewe bado hujamaliza suratul Fatiha, swala yako inabatulika ikiwa hujanuia almufaraka, hujanuia kumfarikiana na imamu. Kwa hiyo kuna sehemu ni lazima upate kumkhalifu imamu, lazima umkhalifu imamu kama ikifikia hatua kama hii. Pengine kisomo chako ni kizito, imamu ni mwepesi, hujamaliza suratul Fatiha, imamu wako amesharukuu, amesujudu, unamkhalifu imamu. Kwa hiyo hii ni hali ya maamum. Lakini kama tulivyosema maamum wamegawanyika sempule mbili, baina ya masbuqun na muwafiq. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atupe taufiki katika kuendelea na maamum sempule ya pili ambaye ni muwafiq. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.